Hiyo ni selo. Huko ni selo.
Hatujakipokea, hatujakabidhiwa.
RPC.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jengo limejengwa na TPA na ni maelekezo ya serikali na ni pesa ya serikali, lakini mpaka sasa tumeshindwa kulipokea kwa sababu ya mapungufu mbalimbali, mojawapo hata pa kuingilia tu ngazi hapo. Ukiangalia maji umefungua pale, ukiangalia kwa septic tank wamepanga tu tofali chini wakaacha, lakini ukiangalia hata nyaya hakuna, kituo kinavuja. Lakini kuna vitu vingi tumewambia. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunaweka watu lock up wanasimama, tumeshauri kwamba basi muwekee kama slab ya kukaa ili wakae, hawajafanya.
Msingi.
Kituo kinavuja. Kuna vitu kama 9 tumewaandikia lakini havijafanyiwa. Kwa mfano, milango mitatu bado haijakamilika, mlango wa amare, chumba cha kuhifadhia silaha hafungi vizuri, ngazi ya kuingilia kituoni ujenzi wake bado, ndani ya lock up kuna sehemu ya maji inavuja.
Hili jengo la shilingi ngapi? Jengo la shilingi ngapi? Milioni 65. Kuna gharama kubwa sana ukilinganisha na jengo lenyewe. Au kwa sababu ya kusafirisha matili kutoka Kigoma mpaka hapa. Si tunajenga nyumba ya mwalimu wa sekondari shilingi milioni 50, tena 2 in 1. 2 in 1. Nyie milioni 65 alafu haijakamilika. Na mnasema mmetumia mfumo wa force account.
Ndio mheshimiwa.
Mbona ule ndio rahisi zaidi, mngejenga pale kwa shilingi milioni 40. Mngemaliza hili jengo bilioni 40. Nyie bandari mkoje? Sababu taarifa CAG haijawasema vizuri. Mmetumia fedha nyingi za hovyo bila utaratibu, mnalipana tu bila utaratibu. Taarifa CAG inaonyesha kwamba bandari hamfanyi vizuri, na hasa bandari ya Kigoma. Watu mmeorodhesha watu, mnalipa tu, mnalipa tu, zile fedha zingefanya kazi. Hayo majengo matatu bilioni 3.7. Hivyo kweli ni realistic majengo matatu bilioni 3.7? Ni bandari tuwafuatilia. Na taarifa yenu CAG ninayo, naanza nayo hili. Nitakuja kuwakuta wote nyie mle. Lakini leo nimekuja hapa Kagunga kuja kuona kweli mlichokifanya. Tumejenga majengo toka mwaka 2017. Hayafanyi kazi. Hamna staff hata mmoja anakaa hapa. Na mnajua kuna wananchi hapa. Hii barabara inapitika hii. Watu wanapita, kwani magari hayafiki hapa? Haya magari yote yanapitia wapi? Si yanapita huko huko. Kwa nini msiruhusu bandari ifanye kazi? Kwa nini msiruhusu bandari ifanye kazi? Hao wananchi wanahitaji huduma hawa. Kwa nini msiruhusu? Kuna boti za watu binafsi hapa. Kwa nini msiziruhusu zisimame pale, nyie mnachaji, wanaosafiri? Hapa kuna kata tatu hapa. Si ndio? Sio kata tatu. Tatu. Na toka nikiwa juu kule kule mwanzo nimekuta watu wapo. Watu wapo wanahitaji kwenda upande wa pili kufanya biashara. Lakini na wale pia wanahitaji kuja huku kufanya biashara. Mmezuia biashara ifanyike. Tutaka kutuambia nini?
Samahani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulikuwa pamoja kwamba muda mrefu kulikuwa na kuchelewa kutumika kwa bandari na kuna mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza, lakini tulikuwa tumeanza mchakato wa kuanza matumizi ya bandari rasmi
Toka mwaka 2017 mchakato. Mchakato maana yake nini?
na tulikuwa tushafanya jitihada kwamba yule staff ambaye alikuwa amesema kwamba amehamia pale.
Usiseme amesema kwamba. Wewe sema huyu staff.
Mlimleta juzi, sema hivyo hivyo.
Yule staff tulimleta tarehe 15 juzi.
Simemleta hapa baada ya kusikia mimi nakuja hapa.
Tulimleta tarehe 15.
Na hata majengo mmeanza kufagia jana, mengine mmepaka rangi. RPC. Si umesema rangi umepaka jana?
Na walikuwa wanapaka leo asubuhi.
Leo asubuhi kwa sababu mimi nakuja hapa. Si mnasikia hayo? Nyie wote mko Kigoma kule mnakula raha zenu, wananchi wanaumia hapa. Serikali yetu imeleta fedha hapa bilioni 3.7 plus milioni 65 mjenge haya majengo. Hayajakamilika. Yale yamekamilika mmeacha mpaka anakufa, nyie mpo tu. Mmejaa pale Kigoma, mmejaa Dar es Salaam na maeneo mengine. Mngeruhusu boti ndogo ndogo hapa, tungekuwa tunapata shilingi 100 100. Watu wanataka kwenda Burundi kufanya biashara. Wa Burundi wanataka kuja hapa toka 2017. Tena majengo mmeacha, mmeyatelekeza kabisa mpaka miundombinu inaharibika. Mnaleta staff, mnamdanganya hapa staff mmoja anakaa hapa, kumbe mmemleta juzi kwa sababu mimi nakuja leo. Si mmenionyesha nyumba, nimemuita akaonyesha chumba chako, amehangaika amezunguka kwenye corridor pale, hajui chumba alicholala.
Amekuja juzi.
Mmemleta juzi na amelala mtaani huko. Mbona mmenidanganya? Kwa nini mmenidanganya?
Pale wakati
Kwa nini mmenidanganya kwamba tumeleta staff hapa na kwamba analala kule kumbe halali?
amekuja juzi.
Wewe nafasi yako ni nani kwenye bandari?
Mimi na kaimu nafasi ya port manager, ndio pale nikataka wa Lake Tanganyika Ports, ndio nikataka kusema mimi ni mgeni nimekuja.
Port manager ya wapi?
Mheshimiwa, hana hata mwezi mmoja viongozi walio.
Kuajiriwa au kuja huku?
Kuja huko Kigoma.
Wewe si mwajiriwa?
Mimi na nilikuwa
Si unajua maadili ya serikali? Unaweza kumdanganya kiongozi wako? Unaweza kutamka neno la uongo kwa kiongozi wako?
mimi samahani sijatamka.
Na wewe pia, wewe ni nani?
Mimi nimemwakilisha mkurugenzi mkuu mheshimiwa.
Unamwakilisha mkurugenzi mkuu, unatoka Dar es Salaam.
Ndio mheshimiwa.
Ndio ulikuwa unasema haya ukiwa huyajui. Kwa mara ya mwisho ulikuja hapa lini?
Mheshimiwa, mimi sijawahi kufika kabisa.
Hujaifika kabisa. Mbona ulikuwa unanidanganya? Na wewe ulikuwa hujui kitu hapa na unakuja kwa mara ya kwanza.
Mheshimiwa, ni taarifa ambazo
Hivyo nyie mko kule bandari Dar es Salaam mnatembea, mnafanya ziara kupitia bandari zenu. Mnafanya ziara kupitia bandari zenu.
mheshimiwa tunafanya.
Hapa hujafika. Kwa mara mwisho mlikuja lini hapa?
Mimi sijawahi kufika kabisa mheshimiwa.
Ni hujawahi kufika. Mbona umesema? Ungenidanganya ningewauliza wananchi hapa.
Sijawahi kufika.
Babaishaji. Sasa mnataka waje polisi hapa hamjakamilisha kuweka milango. Waje wakae milango wazi hapa. Wewe unataka makao makuu. Unataka kumleta afisa polisi aje akae hapa milango wazi. Kwani afisa polisi ndio anatakiwa kukaa kwenye nyumba isiyokuwa na milango?
Hapana.
Wewe umekuja leo kwa mara ya kwanza hujaifika hapa. Unaniambia bado milango mitatu. Nani alikupa taarifa milango mitatu? Huyu wa Kigoma. Wewe ulikuja kwa mara mwisho lini hapa?
Mimi nilikuja mara mwisho tarehe 14 mwezi wa 12 na kamati
Mwezi gani? Huu. Na mimi katibu tulitoa taarifa lini huko? Tarehe 8 9 kwamba tunakuja. Wewe alikuja tarehe 14 baada ya sisi kumpa taarifa. Hamna kazi mnafanya. Na nitawaondoa wote kupitia taarifa ya CAG. Mpo tu wote mko male.